Pale nina Lolilo, nina Black G na Kirikou.
Mm.
Wasanii ni wengi, nikiwataja tu sidhani kama naweza nikawamaliza, sababu show yangu sio ya kitoto.
Mm. Mm. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, nikiwa hapa ndani ya EDY TV, Bad Mabango au kipenda uniite mdudu pori, unavyokuja ndo tunavyokupokea mzee. Leo tukiwa na Mr. Maufiti, KA Bololo au KB mzee, Akeza Kimana. Mambo vipi mzee?
Mambo shwari mzee, kama kawa.
Uko sawa? Karibu ndani ya EDY TV.
Asante.
Amani na salama ziwafikie popote uliowaacha huko, au unasemaje?
Kama kawaida ziwafikie kabisa, tunawapenda tu.
Mm. Na unajisikiaje siku ya leo ukiwa ndani ya EDY TV?
Najisikia amani na upendo sana kwa mapokezi yenu.
Mm. So niliona watu wanaongelea sana ili swala lako la birthday yako, coming soon ya birthday yako, nikasema kwamba mi lazima nimtafute Bololo. Huyu Bololo ni nani? Mbona unamzungumzia sana mjini hapa kwetu na sio mtu wa hapa? Nikasema lazima nisake namba yako mzee, na namba yako nimeisaka na nimeipata. Vipi kuhusiana na birthday yako?
Birthday yangu kama kawaida tunajipangilia tu, inakuja kuja yani kama kawa yani.
Mm. Na niliona itakuwa ni tarehe 26 mwezi wa 6 2026 mzee.
Ndio.
Una kipi cha kuambia watu ambao watakuwepo kwenye sherehe yako hii?
Tunawakaribisha na upendo tu mwingi sana kwa ule mwenye kujisikia na mwenye kupenda tu, hatuna kimamizi na mtu.
Mm.
Kwa yule ambaye anajisikia tunamkaribisha tu tarehe 26 mwezi wa 6 kuna bonge la party.
Mm. Na niliona wasanii mbalimbali wakifanyia ma challenge kuhusiana na party yako. Wewe ni nani labda ndani ya ile Bujumbura? Maana kuna vitu ambavyo mtu akiangalia anashindwa kuelewa vipi.
Mimi ndio naitwa Mr. Bololo Maufit KB Akeza ko Burundi,
Mm. Ilikuwa vipi mpaka wasanii kuwa nao karibu na wewe? Maana wewe si msanii.
kutokana na kazi ambazo zinafanza tu
Mm. Na watakuwepo wakina nani labda kwenye hiyo sherehe yako, watu wakubwa wakubwa, watu ambao unajivunia wewe kuwepo kwenye sherehe yako?
pale. Nina Lolilo, nina Black G na Kirikou.
Mm.
Wasanii ni wengi, nikiwataja tu sidhani kama naweza nikawamaliza, sababu show yangu sio ya kitoto.
Mm. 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 Na sherehe yako hiyo itakuwa sehemu gani?
Itakuwa Avenue de l'Université Faneva.
Mm. Mr. Maufiti ukipenda umuite Bololo. Ninafikiri kwamba pati yako hii ambayo itakayofanyikia Faneva, eh?
Ndio
Itakayofanyikia Faneva itakuwa ni pati ambayo ni ya kipekee ndani ya mji wa Bujumbura. Na kuna watu ambao niliona wamekuja na kasi sana ndani ya mji wenu ule wa Bujumbura, nikizungumzia kina Kirasosa, Idi Mapozi, na wao pia walifanya sherehe zao. Vipi sherehe yako itakuwa ni bora zaidi ya wale au vipi?
sherehe yangu lazima ikuwe ni moto, sababu hao ambao nasema watakuwepo, kuna Kirasosa 10, kuna Idi Mapozi 50, kuna Sungura, kuna Badru tajiri mtoto huyo.
Mm. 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 Mm.
Maana yake hiyo siku kwenye birthday yangu party, sina mengi ya kuongea, lakini lazima moto wake, brandi za mjini lazima ziwepo.
Mm. Mm. Na ulipowapa taarifa watu kama wale kuambia kwamba mimi niko na sherehe yangu, walikuwa na watu na wenyewe ni watu wenye masherehe yao mzee, walikwambia vipi?
Walifurahi sana kujiunga na mimi sababu mimi mwenyewe brandi ya mjini KB Maufiti.
Mm. Na itakuwa ni tarehe 26 mwezi wa 6. Kiingilio itakuwa ni kama bure jamani, kiingilio ni kama bure. Simple itakuwa ni 30,000, VIP ni 50,000, VVIP ni laki. Mimi na imani mimi nitakuwa sehemu za laki pale.
Lazima wa boss lady, maslay queen, wa sponsor lazima wawe kumalaki laki tu
Mm. Mm. Na itakuwepo brandi fulani ambayo inapiga picha, inashuti video. Urembo uzuri ni wako, urembo tunakupa sisi mzee. Ni wakina nani hao?
wakina New Video. Sababu nimeona kwa sasa hii 2026 mwezi wa 6 lazima niende kwenye ukoo wangu wa Rumonge kwenye New Vision Studio, pakiwa mdogo wangu Smordani, pakiwa braza wangu Mosi, pakiwa na Power Balkama, pakiwa na Boston.
Mm. Mm. Mm.
Uzuri ni wako, urembo wanakupa wenyewe, lazima wapige picha za kijanja, kiwa boss lady, slay queen, masponsa Lazima ukipigwa picha wewe mwenyewe, namba ipo hapo, ukiwataka ni wewe tu.
Mm. Mm. Na kwenye ile meza ambayo ni ya VVIP, kama matajiri kama sisi tukisema tunatoa pesa, vipi menu, chakula itakuwa ni vipi? Kwa sababu tunatoa pesa ili tule au tunatoa pesa tuende kucelebrate?
Kwenye birthday party yangu hakuna asiyojua, ni kula kunywa, kila mtu kujiserviri, lazima watu wajiachie.
Mm. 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 Mm.
Kwenye VVIP kuna kuku, kuna samaki, kuna isisemi tu.
Kuna kila aina ya chakula mzee.
Acha tukutane hiyo tariki ndio tutakiwasha.
Na mi nafikiri kwamba ni mambo mengi ya kuzungumzia kuhusiana na pati hii ya tarehe 26 mwezi wa 6. Ni mengi mengi sana, kwa sababu naona vitu ni vingi sana mzee, mpaka vingine hatuwezi kuviongea. Una kipi cha kuambia watu ambao wanakusupport kwenye haya mambo yako?
Sina mengi zaidi ya kuwakaribisha, ni wewe tu kutafuta invitation yako mapema.
Mm.
Kuna simple ya 30,000, kuna 50,000 VIP, kuna laki ya VVIP.
Mm. Mm. Mm.
Maana yake usipokuwa na invitation hauna brand mjini, hauko slay queen wala uko boss lady au hauko sponsor.
Mm. Mm.
Ila ukiwa na invitation, wewe ni brand mjini.
Mm.
Ndio maana pale kuna wa sponsor wa boss lady, wa slay queen.
Mm.
Lazima hiyo siku tarehe 26 mwezi wa 6 kwenye ukumbi wa Faneva tukutanane hiyo tariki.
Ya tukiwa na Mr. Bololo, au ukipenda umuite KB, anakuambia kwamba tarehe 26 mwezi wa 6 mambo yatakuwa si ya kawaida, mambo yatakuwa ni mvua, vitu ni fujo mzee. Ushindwe wewe, lakini mambo ni vitu sa
Vitu saa mvula, vitu saa ibele, na namba ya Limikashi ndio hiyo hapo kama kawaida. Ukitutafuta namba ya Limikashi ni wewe tu kuagiza pesa na picha yako, invitation lazima ikufikie.
Na nikiwa ndani ya EDY TV, mtangazaji wenu hapa ni Bad Mabango, au ukipenda uniite Mdudu Pori, unavyokuja ndo tunavyokupokea mzee. So wewe ambao tufuatilia kwenye channel yetu hii ya EDY TV, usisahau kusubscribe channel yetu hii, kulike, comment na share. Mambo ni fujo.